Kimeumana mzee, katikati ya mji wazee wa kazi wanamimina njugu za kutosha. Hapa ni Lagos nchini Nigeria. Wanaifuata gari ya kiofisa VL Land Cruiser fulani hivi na kuamuru walio ndani ya gari washuke. Noma sana, mzigo ni wa moto. Karibu kwenye Black Book inayosogezwa na Wispoti Recaps, nami Mipango. Karibu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Baada ya majibizano ya risasi, kuna mwamba anatiwa mbaroni na polisi wa kitengo cha saksi, lakini wanapomkamata wanapokea maelekezo kutoka kwa polisi kuwa wasifanye jambo la aina yoyote kwa mtumiwa ambaye wamemuweka chini. Mambo ni vurugu vurugu. Aliyekamatwa akifanya uhalifu anaachiwa na vyombo vya habari vinataarifu sifa za mhalifu na msako unatangazwa. Taarifa inasema Profesa Sala ambaye ni direkta wa nishati na mafuta nchini Nigeria, familia yake imetekwa. Sifa za mtekaji zinatajwa kuwa ni mrefu, mweusi, ana rasta kwa maana ya dreadlock. Hii familia ni ya mtu mbili, baba na mwanaye, na wana furaha na maisha yao. Baba ni mchungaji katika kanisa alilofungua na alikuwa akimsihi mwanaye ajiunge nao kanisani hapo, kwani tangu mama yake afariki amekuwa akijiweka mbali na Mungu. Profesa anapokea simu ya magaidi, chagua mume au mtoto. Semeni nini mnataka kutoka kwangu? Profesa, amsha akili yako, hatuhitaji pesa zako. Kilichofuata kilikuwa ni hiki. Baba akiwa madhabahuni anapokea ujumbe wa kijana wake, I'm on my way to your church. Oh, samahani sikukupa jina la kijana huyu, anaitwa Dami. Baba alifarijika kuona ujumbe wa mwanaye. Utaratibu wa mji umebadilika kutokana na msako wa kumtafuta mtekaji, hivyo kila kona kuna belia ya ukaguzi. Gari alilopanda Dami linasimamishwa na anaamrishwa ashuke. Anaulizwa wapi anatoka na anajibu anatoka kazini anaelekea kanisani. Polisi ni kama wanadhihaki kuwa kijana anaelekea kanisani. Ni kama ishara fulani inatoka katikati yao na picha inapigwa na kutumiwa moja kati ya wakubwa wa wale maaskari waliokuwa pale belia. Mwisho wa siku inatoka amri kijana auawe, kwani alikuwa na zile sifa ambazo zilikuwa zimetajwa pale awali kuwa kijana alikuwa ni mrefu, mweusi na ana dreadlock. Kwa hiyo ikawa ni moja ya sababu ya wao kummalizia mbali. Hivyo damu ya asiyekuwa na hatia inatumika kuwasafisha wale ambao wamefanya maovu. Dereva anapeleka taarifa kwa baba wa Damian. Inakuwa simanzi kwa mzee kumpoteza kijana wake. Mr. Edima anahangaika kupata mwili wa mtoto wake. Vikwazo vinakuwa vingi. Mzee, mwanao ni mhalifu, utakabidhiwa mwili wake pindi uchunguzi utakapokamilika. Mr. Edima, pole sana kwa kupoteza. Naitwa Victoria, ni mwandishi wa habari. Nafahamu mwanao hana hatia. Ninachohitaji ni kumzika mwanangu. Naweza kukusaidia? Unaweza kumrejesha mwanangu? Bumbuazi likapita na Viki, mzee akazama ndani ya gari kisha akatembea. Mr. Edima moja kwa moja mpaka kwa maofisa na kuwaomba faili la kesi la Damiola Edima ambaye ni mwanaye. Ofisa wakajitia ujuaji, kilichowakuta ni kama hiki hapa. Ikabidi mzee akatulie lupango kwa fujo alizofanya kituoni. Muda huo Viki yupo kituoni, haelewi mzee kapatwa na nini. Kong'oto ukatembea na baada ya hapo wakambeba na kwenda kumtupa bwawani. Kumepambazuka, mzee karejea nyumbani kwake na kumkuta Viki. Mr. Edima, ni nini kibaya kimekukuta? Nipige simu hospitali? Mr. Edima akamzuia Viki kufanya hivyo alivyokuwa amezungumza, kupiga simu hospitali. Taarifa zinamfikia Jenerali Isa kuwa yule aliyeuliwa mtoto wake ni Mr. Edima, na hapo tunapata kujua historia ya Mr. Edima kuwa alikuwa ni mmoja kati ya komando katika vikosi ambavyo vilikuwa ni hatari zaidi nchini Nigeria, na alishapewa misheni kadhaa na kuzikamilisha kikamilifu. Hivyo wao ikawa ni wameupanda mtumbwi wa vibwengo. Mr. Edima amejawa sumu kutokana na madudu aliyofanyiwa polisi, hospitali na hata wale ambao walidiliki kumuua mtoto wake. Sasa ameamua kurudi kazini ili kulipa kisasi kwa wale wote ambao walifanya ushenzi kwa mtoto wake. Viki ni mwanahabari anayetafuta sana nafasi ya kufanya kazi na Mr. Edima kwa kutaka kujua ukweli uliopo nyuma ya pazia na kile kinachoendelea jijini Lagos kuhusiana na wale wanaofanya maovu kwa kushirikiana na jeshi la polisi la nchi ya Nigeria.
Viki anafahamu ukweli kuhusiana na muuaji aliyemuua mama yake kuwa alikuwa ni Mr. Edima. Hapo simanzi inatawala na Viki anageuka mbogo kuhusiana na taarifa ambazo anazipokea kwa kufahamu ukweli kuwa anayesaidiana naye ndio yule alikuwa adui kwa mama yake, na hapo anamweka wazi kuhusiana na hali ilivyokuwa mpaka mama yake kupatwa na umauti na yeye kuendelea kusalia kuwa hai. Mr. Edima anasuka mipango ya kuisambaratisha kambi ya General Isa, na hapo anaungana na Big Daddy na kuzipanga mbinu za kuiteketeza kambi ya General Isa kwa maumivu aliyokuwa ametengenezewa kupitia kifo cha mwanaye. Wanachokifanya ni kuteketeza yote maovu ambayo alikuwa akiyafanya General Isa kupitia vijakazi wake. Viki naye anafanikiwa kukipata kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa na mama yake. Tafsiri hii ya movie inayoitwa Black Book imetokana na kitabu ambacho kiliandikwa yale maovu na siri zote zilizokuwa zikifanywa na wakubwa waliokuwa wakishikilia nchi, yalikuwa ndani katika kitabu ambacho mama yake na Viki alikuwa amekiandika. Hii siyo ya kuikosa, inaitwa Black Book, imechezwa Lagos nchini Nigeria. Recap imeletwa kwako na Wisport kupitia wa Mipango. Usisahau tu ku turn on notification bell kisha usubscribe, like, comment na share. I'm out.